Kumsapoti ndugu yao. Wao wako kwenye mpira wanaiwakilisha Dodoma, Morogoro vyema, lakini Twaha Rubaha Kassim Kiduku yuko kwenye ring anaiwakilisha vyema. Huyu ni Shomari Kibwana, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa NBC Champions League. Kibwana, mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Naona tunajidai kidogo. Pambano limetamatika. Kwa wewe ulivyolitazama, ilikuwa ni pambano la namna gani kwako?
Ilikuwa pambano gumu kwa sababu mpinzani Mganda ni mpiganaji mzuri, lakini Twaha ka maintain vizuri na akafanya vizuri, anastahili kushinda pambano. Tunashukuru wa Tanzania akatuwakilisha vizuri.
Mashabiki wa Twaha walikuwa wanatamani itokee KO kutokana na rekodi ya mpinzani. Wewe unadhani KO ilikuwa inahitajika ama alichokifanya ni sawa?
KO inakuja. Ingekurupukia KO, ingepigwa yeye KO, ingekuwa tunazungumzia masuala mengine sasa hivi. Tunashukuru kaweza ku maintain professional boxing, anajua nini anafanya mpaka sasa hivi, na imani kashinda mpambano bila tatizo.
Ulipata nafasi ya kuzungumza naye kidogo kabla hajapanda kwenye ring?
Niliongea naye jana, nilikuwa namtakia mchezo mwema.
Nini neno la kwanza ulimwambia kuelekea pambano hili?
Nimwambia Mwenyezi Mungu akusaidie ushinde mpambano, kwa sababu pambano la nyuma ulishapoteza. Kwa hiyo Watanzania wengi wanatarajia ili pambano ushinde. Akasema show show, kama anavyosemaga show show.
Na matangazo na matokeo kama unavyosikia, Twaha ameshinda. Ipi fahari yenu nyinyi kama wana Morogoro?
Sio fahari ya wana Morogoro tu, ni wana Tanzania wote, kwa sababu Twaha ni Mtanzania. Kwa hiyo katuwakilisha Tanzania yote, kaiheshimisha Tanzania.
Bana.